Sasa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imeamua kuelekea kwa tume ya huduma za mahakama kufuatia kuachiliwa kwa dhamana kwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino. Babu anakabiliwa na kesi ya jaribio la kuua na DPP Noordin Haji hajafurahia masharti ya dhamana aliyopewa mshukiwa. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Ukosoaji wa hivi punde wa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kupewa dhamana ya pesa taslimu umefanywa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
We are going for revision. We are aggrieved as ODPP, and we have also written to the JSC to complain.
Malalamiko ya DPP yanachangia masuala yaliyoibuliwa kuhusu masharti ya dhamana iliyotolewa. Katika uamuzi wake, hakimu mkuu Francis Andayi hakumruhusu tu Babu Owino alipe shilingi milioni 10 polepole, bali pia aliagiza pesa hizo zitumike kulipa bili ya hospitali aliyepigwa risasi na Babu.
I cannot fathom it. I have never heard, first of all, of bail terms that you're asked to pay in installments. And then secondly, my understanding is that once you pay bail, it goes to the exchequer. So how will we be able to access the money to go and pay for the injured party?
Swala lilo hilo liliulizwa na chama cha mawakili nchini LSK. Chama hicho kinashangaa ni nini kitakachojiri baada ya pesa hizo za dhamana kutumika zote katika kulipa bili ya hospitali, na hivyo
We want to exhaust all channels that are at our disposal. This is an anomaly in my opinion.
hata hivyo kuna wale wasioona kasoro yoyote na uamuzi huo, kwani japo si wa kawaida, si haramu.
Creativity in administration of justice can go a long way in securing fairness.
Haji pia alisema kuna ufisadi katika mfumo wa mahakama na amewataka wadau wote watekeleze wajibu wao katika vita dhidi ya ufisadi.
From investigations to prosecutions, all the way to the judiciary and even the correctional services. We've had corruption as a problem.
Sasa DPP anasema kuwa ofisi yake inajaribu mbinu mpya katika kushughulikia kesi, huku ikitumainiwa kuwa kutakuwa na matokeo zaidi ya kuridhisha kutoka mahakamani. Brenda Wanga, NTV.